A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mtazamaji mtukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko katika kuendelea na mihadhara ambayo inazungumzia juu ya adabu na heshima, na tuko katika kitengo cha kuzungumzia minhaj al-Muslim, na leo tutakuwa katika mada ya tano, na mada hii inazungumzia juu ya tabia ya uadilifu na unyoofu. Tukianza kwanza tu kutoa taarifu juu ya uadilifu, ni muhimu tujue ya kuwa al-adl ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na al-adl ni tamko ambalo lina uhusiano mkubwa na uadilifu. Maana yake al-insaf, na al-insaf yani ni kutoa haki kwa yule mwenye haki, kumpa yule mwenye haki haki yake, na kumpokonya yule ambaye hana haki. Yule ambaye hana haki akapokonywa haki ile, akapewa yule mwenye haki. Hii ndio maana ya al-insaf na ndio maana ya al-adl, ambayo ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa uadilifu ni jambo ambalo limeamrishwa vile vile kwetu sisi wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuifanya tu kuwa ni sifa yake yeye peke yake, lakini vile vile ni jambo ambalo wameamrishwa sisi, tumeamrishwa sisi wanadamu tuwe nayo, na ina vitengo vingi uadilifu. Kuna uadilifu katika masala ya kuhukumu, kuna uadilifu katika masala ya namna gani anavyoishi na ahli yake, ahli zake na watoto wake, na namna gani vile vile anavyotawala, ikiwa yeye ni mtawala kwa mfano, ikiwa ni mahali mathalan mahali pa kazi au ni katika sheria, katika serikali, popote pale mtu anapokuwako anatakikana yeye kuwa awe ni mwadilifu. Kuna uadilifu vile vile mtu katika fikra zake, kuna uadilifu vile vile katika matamshi yake. Kwa hivyo yote haya ni katika mambo ambayo tutayataja, na tutakuja kutaja vile vile athari za uadilifu katika mujtama, na vile vile tutataja visa ambavyo vaonesha ni mchango ambao umetolewa na Uislamu katika uadilifu wa Kiislamu, ambao ndio ambao ulifanya Uislamu uwe ni dini ambayo inaenea kwa haraka na vile vile watu wanavutika nayo kwa sababu ya vile kutekeleza uadilifu. Kwanza tuje katika Qur'an Al-Karim ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha kuhusu masala ya uadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa mfano, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha, inna Allaha ya'muru bil 'adl, anaamrisha Mwenyezi Mungu nini? Uadilifu, watu kufanya uadilifu. Na akaamrisha vile, akasema vile vile Mwenyezi Mungu anaamrisha al-'adl wal ihsan, na kufanya wema vile vile, wa ita'i dhil qurba, na kuwapa wale ambao ni watu wa karibu. Yani hawa wale ambao watu wa karibu, mtu hafanyi kutoa kwa watu wa mbali kabla hajawapa wale watu wa karibu. Kwa hivyo ni moja katika ayat Qur'ania ambazo zazungumzia hayo. Na hii ni aya ya 16, aya ya 90 ya sura ya 16. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahali pengine akasema wa aqsitu, katika suratul Hujurat, wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Vile vile fanyeni uadilifu kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale ambao ni wenye kufanya uadilifu. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema vile vile, wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Akasema vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 152 Suratul An'am, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa na mtakapozungumza vile vile matamshi yenu, mazungumzo yenu yawe ni ya uadilifu. Wa idha qultum fa'dilu wa in kana dha qurba, ijapokuwa yale maneno mnayosema pengine yaweza yakawa na athari mbaya juu ya yule ambaye ni mtu wa karibu. Kwa hivyo usifikirie kuwa mimi sitosema maneno ya uadilifu hapa kwa sababu nachelea asije mtu wangu ambaye ni jamaa yangu akadhurika. La, maadamu ni katika masala Ya kufanya haki, basi mtu huzungumza yale mambo ambayo ni ya sawa. Hii ni tabia yetu sisi Waislamu ambayo inatakikana tuisherehekee na tuifuate na tuifanye kuwa ni katika tabia zetu. Mtu asitukulie ya kuwa angalie maslahi ya kilimwengu akaata kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile akasema, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil-'adl. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Mwenyezi Mungu anawaamrisha ya kuwa murudishe amana za watu. Yani mkiwa mmepewa amana, kuziweka amana zile au kuzishika, basi muzifikishe kwa watu amana zile. Wa idha hakamtum baina an-nas, na pindi mtakapohukumu baina ya watu, an tahkumu bil adl, vile vile mhukumu kwa uadilifu. Kwa hivyo hii pia ni aya ambayo inahimiza mambo haya, na hii pia ni Suratul An-Nisa aya ya 58. Kwa hivyo ni katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa Mwenyezi Mungu amefungamanisha baina ya kurudisha amana na akafungamanisha baina hayo na vile vile katika kuhukumu, mtu ahukumu kwa uadilifu. Na uadilifu si baina yetu sisi kwa sisi tu Waislamu, bali hata tukiamiliana na wale ambao si Waislamu. Kwa sababu kuna aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha ya kuwa la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mwenyezi Mungu asema ya kuwa Mwenyezi Mungu hawakatazi nyinyi juu ya wale ambao hawakuwatoa nyinyi katika majumba yenu wala hawakuwatoa nyinyi katika dini zenu, an tabarruhum, kuwafanyia wema, wa tuqsitu ilayhim, na vile vile kuwafanyia uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kufanya uadilifu. Kwa hivyo hawa ni watu ambao waweza kuwa si wafuasi wa dini yetu, lakini kwa sababu ya kuwa hawakututoa sisi katika dini yetu na vile vile hawakututoa sisi katika majumba yetu, basi tuamrishwe vile vile tuwafanye nini? Tufanyie uadilifu. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya aya. Aya ni nyingi sana ziko katika Qur'ani, ni baadhi ya aya ambazo zimekuja na mafunzo haya ya kuwa sisi kama Waislamu tuamrishwa tufanye nini? Tufanye uadilifu. Na hadithi zimekuja vile vile nyingi sana katika masala ya uadilifu vile vile, kama hadithi ile isemayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokewa na Amr ibn al-As radhiallahu anhuma, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimshukie yeye, innal muqsitina inda Allahi, hakika wale ambao ni wenye kufanya uadilifu mbele za Mwenyezi Mungu, ala manabiri ala manabir, watakuwa wao katika mimbar nur za nuru, watakuwa katika mimbar za nuru siku ya Kiyama. Nao ni watu gani hao? Alladhina yaadiluna fi hukmihim, ambao wao huwa wakifanya uadilifu katika hukumu zao wanazozitoa, wa ahlihim, na kwa watu wao wa nyumbani, wa ma wullu, na vile vile katika yale majukumu ambayo umepewa ya usimamizi. Umepewa usimamizi wewe katika masala ya kutoa hukumu, au katika nyumba yako au kwa watu wako nyumbani, basi kwa wewe unatekeleza uadilifu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama hawa watakuwa katika mimbar za nur, waking'ara kwa vile namna walivyokuwa wao wakitekeleza uadilifu, kuonesha masala muhimu ya uadilifu. Na hii ni hadithi ambayo iko katika Sahih Muslim. Alafu katika hadithi nyingine, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imetokana na Abu Hurairah, Mwenyezi Mungu amwele radhi, qala, amesema sab'atun, kuna watu saba, yudhilluhumullahu fi dhillihi, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatia katika kivuli chake siku ya Kiyama. La yawma la dhilla illa dhillu, siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni watu gani hao watu saba? Akasema wa kwanza alimtaja imamun adil, ni kiongozi mwadilifu. Huyu ndio wa kwanza aliyetajwa katika hadithi hii.
Washabun, kisha mwingine akatajwa ni kijana, nashaa fi ibadatillah taala, aliinukia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kijana ambaye yeye kuinukia kwake ameinukia yeye ni mwenye kupenda ibada na ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa rajulun, na vile vile mtu ambaye qalbuhu muallaqun fil masajid, ambaye moyo wake umefungamana na misikiti. Yeye anajitahidi katika misikiti kuisimamia, yani kuiamirisha. Na kuamirisha kuna namna nyingi, kuna kuamirisha kujenga, kuisafisha, kuiangalia yanataka vitu gani ambavyo yahitajika katika msikiti, na yeye mwenyewe pia kuwa hatoki pale msikitini, anajitahidi kutumia ule msikiti. Yote ni katika kuamirisha huko. Kwa hivyo yote haya ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anahimiza, inna Allaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir. Mwenyezi Mungu asema katika aya moja, asema ya kuwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya kuwa wale ambao wanaamirisha misikiti, innama ya'muru masajid Allah, hakika wale ambao wanaamirisha misikiti kweli kweli ni nani? Man amana billahi wal yawmil akhir, ni wale ambao wanaamini Mwenyezi Mungu na vile vile wakaamini siku ya mwisho. Na kuna sifa nyingi nyingine ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja za watu hao ambao wao wanaamirisha misikiti. Kwa hivyo na huyu pia ambaye Mwenyezi Mungu amemtaja hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja hapa ya kuwa atakuwa katika kivuli siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni yule ambaye mtu ambaye moyo wake umefungamana na misikiti. Warajulani, na watu wawili, tahabba fillah, walipendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ijtamaa alayhi watafarraqa alayhi, walikutana kwa ajili ya jambo hilo la mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakaepukana kwa ajili ya hilo kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni watu vile vile ambao watakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Wa rajulun, na mtu vile vile, da'athu mraa, alimuita mwanamke, mwanamke alimuita mtu huyo, dhata nasabin, dhata mansabin wa jamali, ambaye mwanamke huyo ana cheo na vile vile ana urembo. Faqala, akasema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Yani mwanamke ambaye alimuita, mwanamke ambaye ana cheo na mwanamke ambaye ana urembo, kama kwamba ataka kufanya na yeye machafu, lakini yule mtu akasema ya kuwa yeye anamwogopa Mwenyezi Mungu. Huyo katika mtu watu vile vile ambao watakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wa rajulun, na vile vile mtu tasaddaqa bisadaqatin, alitoa sadaqa, basi fa akhfaha, akaificha sadaka ile, yani ikawa sadaka ile haionekani, akaifanya kwa siri, hatta la ta'lamuhu, hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mpaka ikawa mkono wake wa kushoto haujui kile kinachotolewa na mkono wake wa kulia. Hiyo pia ni sifa ambayo itamfanya mtu awe yeye, kwa sababu yeye hamu yake ni kuwa asitoe kwa ria, vile kaita watu akatoa mbele za watu ilionekane kwa yeye ametoa. Kuna watu wengine hufanya mambo haya pengine kwa ria, japokuwa ile kutoa sadaka kwa uwazi si jambo ambalo lakatazwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile amesema kuwa in tubdu sadaqati fa ni'mahi, yani hata mkiweka wazi zile sadaka zenu basi halikatazwi, hasa ikiwa ni katika masala ya kuwashajiisha na wengine pia kufanya jambo lile, kama vile inavyofanywa katika michango. Si jambo baya, ni jambo zuri. Watu wakashindana. Mwenyezi Mungu asema shindaneni katika mambo mazuri, fastabiqul khairat, shindaneni katika mambo mazuri. Kwa hivyo hakuna ubaya katika jambo kama hilo, lakini hapa ni kuonesha pia mtu vile vile asimwaibishe yule mwenye kupewa, ukamwaibisha, ukamweka mbele za watu, umeona huyu ili kote alilovaa mimi ndo nimempa, hii ni hiyo viatu alivyovaa mimi ndo nimempa, mambo kama yale. Yani hakika ni mambo ambayo yaweza kumwaibisha yule mtu na akajiona kuwa ni duni, na akajiona kuwa yeye kama ni mtu ambaye amefanyiwa pale aibu, ameaibishwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo mambo kama hayo hayakubaliki na ni mambo ambayo, kwa hivyo mtu akitoa kwa siri basi thawabu zake ni kubwa, na aweza vile vile kuwa ni katika hao ambao watakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Alafu vile vile kwa mwisho katika hawa watu saba nini? Rajulun, ni mtu ambaye rajulun dhakara Allahu khalian, alimkumbuka Mwenyezi Mungu au akamtaja Mwenyezi Mungu akiwa peke yake, pengine katika usiku wa manane, wakati ambao watu pengine wamelala, yeye peke yake akawa anamwabudu Mwenyezi Mungu, akamfikiria Mwenyezi Mungu na akamtaja Mwenyezi Mungu na akatoka machozi katika kule kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumkumbuka. Fafadhat ainahu, macho yake yakabubujika machozi. Mtu kama huyo vile vile atakuwa ni katika wale watu ambao siku ya Kiyama watakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa chake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayh, iko katika Bukhari na Muslim. Kwa hivyo hizi ni katika hadithi, na hadithi ziko nyingi sana za masala ya kutaja uadilifu. Na kama tulivyosema ya kuwa ni jambo ambalo limeamrishwa katika sheria, na kwa hivyo niyataka watu walipige pambaja jambo hili na wawe nalo katika vitendo vyao, katika vile wanavyokaa na watu, wanavyokaa hata na wasio kwa Waislamu, wanavyohukumu ikiwa wamepewa majukumu ya kuhukumu, ikiwa wewe ni msimamizi umewekwa mahali ikabidi wewe uhukumu watu katika kikazi na kadhalika, basi yote hayo yanaingia hapa ya kuwa ni mambo ambayo ni mazuri, watu wanaamrishwa wawe nayo, na kinyume cha hivyo basi itakuwa pengine wewe ni dhalim, pengine utakuwa wewe watakuwa haki ya huyu ukampa mwingine, itakuwa wewe pengine wapendelea, una mapendeleo, ukawampendelea mmoja juu ya mwingine. Hayo yote ni mambo ambayo pia yaweza kumpelekea mtu katika kuangamia, na pengine akawa ni mwenye kutofaulu na vile vile kupata ile dhulma yake Mwenyezi Mungu kumtukulia manake hukumu hapa hapa ulimwenguni na kesho akhira vile vile. Sasa tutakuja katika kutaja ya kuwa sura za uadilifu. Tumesema ya kuwa namna gani yatakikana mtu awe yeye katika masala ya uadilifu, asitukue haki ya mtu akampa mwingine. Je, haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ibada na kama kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa mtu atakwenda kufanya kuabudu kitu kingine, akaenda akategemea vitu vingine, kutegemea uchawi mathalan na kutegemea vitu ambavyo vimekatazwa, basi hayo yote kuna watu manake mathalan hutegemea watu wapiga ramli, wakategemea uchawi, wakategemea mambo ya shirki mengineyo ambayo waliyadhu billahi min dhalika, ambayo tumekatazwa sisi kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hiyo ni kutukua haki ya Mwenyezi Mungu ukakipa kitu kingine. Ndio ikaambiwa inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirk ni dhulma ambayo kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu unatukua haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ibada ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakwenda kuipa kitu kingine. Kwa hivyo kitu kama hicho ni jambo kubwa sana. Na vile vile tumeona namna gani ya kuwa yatakikana siku zote mtu awe atakuwa na ile fikra ya kutoa haki na kumpa mtu ambayo baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata sisi kwa sisi kutukua haki ya mtu ukampatia yeye. Fa'ati kulla dhi haqqin haqqa, kama ilivyokuja katika hadithi. Kwa hivyo mpe yule ambaye ana haki haki yake. Isiwe wewe yule mwenye haki ndio wampokonya na yule ambaye hana haki ukampa yeye. Itakuwa ni jambo la dhulma, na vile vile utaadhibiwa wewe kwa hayo. Kisha vile vile tuna wake zetu na watoto wetu katika majumba. Kwa hivyo hapo pia tunatakikana sura katika moja katika sura za uadilifu ni kwa kuwa tuwafanyie haki watu wetu wa nyumbani, na vile vile tuwafanyie haki watoto wetu, tusiwabague. Alafu vile vile katika mazungumzo yetu, mazungumzo ni kitu muhimu sana katika kujenga mujtama. Kwa hivyo mtu ikiwa yeye mazungumzo yake ni mazungumzo ambayo hayana uadilifu, basi yaweze yakaleta hasama kubwa hata baina makabila. Kwa mfano yeye pengine amedhulumiwa na mmoja katika kabila, watu wa kabila fulani, akasimama yeye katika jukwaa akasema watu wa kabila hili Au kabila hili ni kabila baya sana kwa sababu mimi nimefanywa kadha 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 kadha. Mambo kama haya. Haya ni mambo ambayo hakika hawayafanyi isipokuwa watu ambao hawana akili timamu au watu ambao hawana mwelekeo, hawana maadili, kwa sababu amekosa uadilifu hapo. Badala ya kumlaumu yule mmoja ambaye alimfanyia jambo lile baya, ye alaumu kabila zima, ana generalize. Mambo kama haya kugeneralize ni mambo ambayo ni mabaya sana. Kwa hivyo maneno yetu tunayozungumza vile vile atakawe ni maneno ya uadilifu. Tusitumie maneno vibaya kwa namna ambayo itaweza kuleta chuki baina ya makabila na kuleta pengine mwishowe watu kudhuriana na kuuana. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya maneno ambayo maneno yale asli yalitokana na kiongozi mmoja ambaye hakujua kutumia maneno ya kiuadilifu na akawa amesababisha hayo. Alafu vile vile katika masala haya ni katika mu'taqadati zetu, katika kuitakidi, basi lazima tuwe na itikadi ambazo ni zenye uadilifu. Isiwe wewe waitakidi itikadi ambazo si uadilifu, si za uadilifu. Kwa mfano ukawa wewe kama hivyo pia pengine huyasemi na pengine huyatangazi, lakini wewe una itikadi katika moyo wako ya kuwa wale ambao wana haki zao wapokonywe haki zao. Kuna watu ambao wanazo itikadi kama hizo. Kwa hivyo ukiwa wewe na itikadi kama hizo za kudhulumu, za kufeva watu juu ya wengine, yani ukawapendelea wengine watu juu ya wengine tu kwa sababu ya kuwa wale wawapenda au wale ni wako, hawa si wako, basi itikadi kama hizo pia zitakuwa ni itikadi khati, ni itikadi ambazo zitakufanya wewe kwanza uwaishi katika hali ya kuwa wewe huna uadilifu. Hata kama hutangazi ule kukosa kwako uadilifu, lakini kwa kuwa tu unazo itikadi kama hizo, basi ni itikadi mbaya. Na mwishowe ni kwa kuwa sisi yataka tushikamane na mafunzo haya ya uadilifu, kwa sababu ndio mafunzo ambayo yameupa Uislamu mashuhuri kwa watu wote wale waliokuja kujua Uislamu. Kabla ya hapo, kabla ya Uislamu kulikuwa kuna dini nyinginezo, lakini hazikuwa na uadilifu. Wale watu waliachana na mafundisho na manabii wao. Kwa hivyo mpaka ikaonekana ya kuwa watu hao hawana uadilifu. Lakini leo kwa sababu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuletwa mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja akaihuisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tumekuwa sisi twaamrishwa tuwe na uadilifu. Sasa tutakwenda vile vile katika kuzungumzia visa ambavyo vathibitisha namna gani uadilifu umekuwa na dori kubwa katika maisha ya masahaba ridwanullah alaihim, na namna gani ilifanya Uislamu uwe maarufu na ukawa watu wanaingia makundi kwa makundi. Tutataja visa viwili vilivyotokea katika wakati wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Kisa cha kwanza ni kisa kile ambacho mashuhuri cha mtoto wa Amr ibn al-As. Amr ibn al-As alikuwa ni governor wa Misri ambaye alikuwa amewekwa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab, na alipokuwa ni governor, basi mtoto wake aliingia katika mashindano ya farasi na mmoja katika wenyeji wa pale Misri, akawa yule mwenyeji ni mwenye kumshinda mtoto wa huyu governor. Sasa kwa hasira yule kijana yule akachukua kiboko au whip, akaanza kumpiga yule ambaye ni mwenyeji, mtoto wa mwenyeji yule, na huko akimwambia kuwa ana ibnul akramin, mimi ni mtoto wa watukufu, maana babake ni governor yeye. Kwa hivyo japokuwa wewe umenishinda katika haya mashindano ya farasi, lakini mimi ni bora kuliko wewe. Akampiga, akamjeruhi. Sasa kwa sababu ni mtoto wa governor hakuweza kufanya kitu, lakini mashtaka yakafika kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab ambaye ni khalifa wa pili katika makhalifa waongofu. Sayyidina Umar radhiallahu anhu akamwita huyu governor wake Amr ibn al-As na mtoto wake waje waonane na yeye katika msimu wa Hija. Walipokuja katika msimu wa Hija na yule mwenye kushtaki akawa yuko, basi yakathibitishwa yako yale mambo kweli yalitokea kweli. Na hapo Sayyidina Umar akamwamrisha yule kijana aliyepigwa yule sasa amtandike yule aliyemdhuru yule. Akawa ni mwenye kufanya hivyo, akamtandika na yeye vile vile. Kisha mwisho akazungumza mazungumzo ambayo ni mazito. Sayyidina Umar bin al-Khattab akasema, mata istabadtum an-nasa waqad waladathum ummahatuhum ahrara, mulianza lini kuwatia watu nyinyi katika utumwa hali ya kuwa mama zao Walikuwa wamewazaa wakiwa huru. Hii kuonesha namna gani Uislamu ni dini takatifu, ni dini tukufu, ni dini ambayo ina maadili, ina maadili na ina uadilifu. Kisa cha pili ni mwanamke vile vile huko huko Misri ambaye alikuwa na nyumba yake iko karibu na msikiti, lakini mwanamke huyo akawa si Muislamu. Ikawa msikiti kwa sababu ya kuwa watu wengi wameingia katika Uislamu, msikiti hautoshi, wataka kupanuliwa. Hapo ikawa mwanamke yule ataitwa aambiwe ya kuwa nyumba yako iko katika sehemu ambayo msikiti itataka kupanuliwa, kwa hivyo wewe utalipwa gharama za nyumba yako, lakini nyumba yako itabidi ivunjwe na msikiti upanuliwe. Mwanamke yule akakataa, lakini amri ikatolewa ya kuwa waendelee kufanya hivyo na pesa zake ziweke katika Baitul Mal, ili siku yote atakapotaka kuitukua pesa zake atapewa. Yule mwanamke akisitosheke, akatoka akaenda akashtaki kwa Saidna Umar bin al-Khattab ambaye ndiye alikuwa khalifa. Kwanza ile kwa mwanamke huyu kutoka kwenda mpaka kwa khalifa ni kuonesha ya kuwa namna gani kulikuwa na uadilifu katika Uislamu, kwa sababu ni mtu gani ambaye atafunga safari ndefu kama hiyo? Safari za siku hizo ni safari ndefu za chungu ya siku ya uko njiani, aenda kutoa malalamiko yake kwa kiongozi wa Waislamu, khalifa al-Muslimin, naye ni Saidna Umar ibn al-Khattab. Akaenda akaonana na Saidna Umar na akampa mashtaka yake. Akaitwa Amr ibn al-As. Amr ibn al-As akaenda akaeleza, akasema kwa hakika sisi hatukumdhulumu huyu bibi, tuko tayari sisi kumlipa nyumba yake tulioivunja, na msikiti ilikuwa lazima upanuliwe kwa sababu watu wamekuwa wengi, kwa hivyo haitoshi. Lakini hapo Saidna Umar asikubaliane na gavana wake, akamwambia kuwa nenda karudishe msikiti uvunjwe pale mahali ulipopanuliwa, alafu nyumba ya huyo bibi irudishwe kama vile ilivyokuwa, na aombewe msamaha yule bibi kwa yale yaliyotokea. Na ikabidi Amr ibn al-As afuate amri hiyo ya Saidna Umar ibn al-Khattab. Na hii ni jambo la kuonesha namna gani Uislamu ni dini ambayo ina uadilifu hata kwa wasiokuwa Waislamu. Na bila shaka Saidna Umar alifuata aya hii tuliyoisoma ile, kwa Mwenyezi Mungu asema ya kuwa la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Hawa wenyeji wa Misri waliwakaribisha Waislamu, wakawatoa ndugu zao wa Kristo ambao walikuwa ni Warum, wakawakaribisha Waislamu. Kwa hivyo vipi nyinyi kisha mtakuja kuwafanya watu wao wadhulumike chini ya uongozi wa Kiislamu? Kwa hivyo Saidna Umar hakulikubali kabisa jambo hilo, akapitisha ya kuwa mwanamke huyo apewe haki yake ya kwa nyumba yake irudishwe kama vile ilivyokuwa na msikiti uvunjwe, kwa sababu msikiti ilikuwa umepanuliwa katika nyumba yake, katika kiwanja cha nyumba yake. Basi ikafanywa hivyo kwa ajili ya nini? Kuonesha ule uadilifu wa Kiislamu, na wale waliokuwa Waislamu walitambua ya kuwa Uislamu kweli ni dini ambayo ina uadilifu. Ndio sababu wakaenda wakalalamika mbele ya kiongozi, na kiongozi akawasikiza malalamiko yao. Kwa hivyo hii ni katika matunda yale ya uadilifu ambayo yalipatikana kutokamana na nini? Kutokamana na uadilifu ambao umeamrishwa katika Uislamu. Na katika matunda hayo vile vile ni kuwa wakati mmoja Kaisar ambaye ni kiongozi wa Rum alimpeleka mmoja katika wale yani mabuth wake, wale ambao ni representative wake, kwenda Madina kwenda kufanya uchunguzi juu ya huyu kiongozi wa Kiislamu. Wanajua kuwa Uislamu ni dini sasa imekuwa ina maarufu, ni watu ambao walikuwa na utisho katika ulimwengu. Sasa wakataka kujua huyu kiongozi wa Kiislamu yuko vipi. Maana wao Kaisar wamjua Kaisar ni mtu ambaye ni mwenye kukaa kwenye mapalace na kadhalika, na mzunguka na maaskari wakimlinda na kadhalika. Je, huko Madina ambako ndiko kwenye kiongozi wa Kiislamu yuko vipi? Lazima watafikiria ana mambo makubwa kuliko Kaisar, kuliko huyu Caesar ambaye alikuwa yuko Rome. Kwa hivyo akatoka kiongozi yule akaenda mpaka akaingia katika mji wa Madina. Alipoingia katika mji wa Madina akauliza, naweza kumpata wapi kiongozi wa Kiislamu? Basi wale wakamwambia, kwa hakika hatujui mahali gani, lakini wewe angalia angalia, labda utamkuta mahali fulani hivi, pengine amepumzika. Basi akastaajabu sana kusikia hivyo, sababu aliona ataambiwa yuko katika kasri fulani, palace fulani au palace fulani, lakini hakuambiwa hivyo. Akaenda akamkuta mahali hivi ametandika mahali hivi amepumzika, amejinyosha. Basi Akastaajabu sana, hata akasema maneno ambayo maneno yenyewe yana uzito, akasema ya kuwa hakika wewe ulifanya uadilifu, wewe Umar ulifanya uadilifu na ukapata amani kutokana na uadilifu na ukalala, kwa sababu kama mwingine asingeweza kiongozi akawa yeye hakuna maskari wanaomlinda akaja akatandika mahali popote tu hivi akalala, kiongozi mkubwa kama wewe. Lakini kwetu sisi kwa sababu ya ule uadilifu ndio kafanya viongozi wa Kiislamu waliokuwa viongozi wa kikweli kweli na viongozi ambao walikuwa wao wanatekeleza uadilifu, ikiwa ni Sayyidina Umar na wengineo, basi walikuwa wao hakika wanajiona kuwa wako katika amani, wanajiona wao kuwa wako waweza wakalala bila wasiwasi wowote, kuliko wale viongozi ambao walikuwa hawafanyi uadilifu. Wale viongozi ambao hawafanyi uadilifu, pamoja na kulindwa na maskari na manini na kwa katika mapalace makubwa makubwa, lakini wanaishi kwa hofu, kwa vile kwa hawatekelezi uadilifu, kwa kujua kuwa wakati wowote waweza wakadhurika. Wanake watu wana uchungu ya yale dhulma wanazofanyiwa, na waweza wakatumia fursa yote ile katika kuwamaliza wale viongozi wao. Kwa hivyo haya ni katika matunda ya kuonesha namna gani uadilifu ulikuwa na dori kubwa katika kujenga Uislamu na kufanya dawa vile vile. Tuje katika masala ya unyoofu. Unyoofu tumesema ya kuwa ni katika tabia vile vile za uadilifu, na ni katika vile vile mtu kwa yeye ana ile istiqama ya hali ya juu. Yani katika Kiingereza wanasema ya kuwa mtu huwa yeye ana ile kwa maanake baada ya kuwa yeye ni just ni hiyo uadilifu, lakini vile vile huwa na yeye pia ana tabia ya kuwa yeye hawezi kufanywa akaacha kufanya lile jambo la haki. Yeye tabia yake ni hiyo. Yeye huwa anajitahidi sana katika kutekeleza mambo ambayo yanatakikana kuyafanya kiuadilifu, na huwa ana istiqama ya hali ya juu kabisa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja vile vile hayo katika Qur'an aliposema kwa mfano katika aya isemayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kuwa anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika wale ambao walisema Mola wetu sisi ni Mwenyezi Mungu, kisha thumma istaqamu, kisha wakawa na unyoofu. Unyoofu yani wakawa na istiqama, wakawa yani wameshikilia au na msimamo juu ya yale wanayoyaamini, si watu ambao wanakengeuka huku na huku wakawa wanafuata matamanio yao, wanafuata yani yale maanake yale ambayo yatawanufaisha kilimwengu, la bali wao wanafikiria Mwenyezi Mungu kwanza. Kwa hivyo qalu rabbuna Allah, walisema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, thumma istaqamu, kisha wakawa na unyoofu. Na unyoofu yatokana na mtu kunyoka katika khati mustaqim, katika tariqi mustaqim, ile njia ambayo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi tatanazzalu alaihimul malaika, watu hao wateremkia wao malaika, na yasemekana hayo hufanyika katika wakati pale wanapokata roho. Tanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu, kwa wasiogope wala wasihuzunika. Alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, najibashirieni pepo ambayo nyinyi mlikuwa mumeahidiwa ya kuwa pepo hiyo nyinyi mutapewa. Kwa hivyo hii ni aya ambayo iko katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia hayo katika aya ya 30 sura ya 41 Hamim Sijda. Na vile vile kuna na aya nyingine vile vile, innal ladhina qalu rabbuna Allahu istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun ulaika ashabul janna khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun. Katika suratul Ahqaf aya 13 na 14 sura ya 46. Mwenyezi Mungu vile vile anasema ya kuwa innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao walisema vile vile Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, Thumma istaqamu, kisha wakawa na unyoofu, basi fala khawfun alaihim, watakuwa hawana hofu, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi, khalidina fiha, watabakia humo milele, jazaan bima kanu ya'malun, ikiwa hiyo ni jaza yao kwa yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Kwa hivyo hizi tabia mbili, tabia ya uadilifu na tabia vile vile ya unyoofu, basi ni tabia ambazo ni muhimu sana watu kujipamba nazo, na ni tabia ambazo hakika zatakikana yani Muislamu awe nazo. Sio wewe ni mtu wa kuyumbayumba. Kuyumbayumba yani ni kuwa uangalia maslahi yako ya kilimwengu na uangalia maslahi yako wewe ya watu wako, watu wa kabila lako, watu wewe wa ukoo wako, la, bali waangalia wewe haki iko wapi? Hapa ndio kwenye haki, basi wewe ushikilie pale pale, hata kama wewe utatukiwa na watu wako, lakini wewe maadamu unajua hii ndio haki, basi wewe waipigania haki ile. Kwa hivyo hiyo itakuwa ndio imetukamilishia inshallah hii mada ya tano, na sasa tutakwenda kwenye mada ya sita. Katika mada ya sita tutazungumzia inshallah juu ya tabia ya huruma. Tabia ya huruma. Na huruma imekuja kwa matamshi kama Ar-Rahman, Ar-Rahim, ambayo ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Rahman yani mwingi wa rehma, Ar-Rahim mwenye kurehemu, kama vile tunavyofasiri katika kuzungumzia Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Lakini maana yake kwa tafsiri ni nini? Kwa Ar-Rahman ni sifa ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana huruma na waja wake wote wale aliowaumba, wote aliowaumba, mwenye kuwarehemu waja wake wote aliowaumba, wema na waovu. Yeye Mwenyezi Mungu ana sifa hiyo. Ar-Rahim ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile ana huruma kwa wale ambao watakuwa wao ni wenye kufuata amri zake na wenye kumwabudu yeye. Kwa hivyo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kwa yale mazuri yao walioyafanya na walikuwa wakiitakidi vile vile. Kwa hivyo hii ni kuonesha ya kuwa huruma ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si peke yake Mwenyezi Mungu, na sisi pia tuhimizwa ya kuwa tuwe na huruma, tuwe na sifa hii ya huruma. Kwa hivyo katika aya za Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwa mfano, thumma kana min alladhina amanu watawasaw bis-sabri watawasaw bil-marhama ulaika ashabul maimana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kuwa hawa ambao anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa thumma kana min alladhina, kisha ikawa katika wale ambao walikuwa wameamini, watawasau bisabri, na vile vile wakawa ni wenye kuhusiana kwa kuwa na subira, watawasau bilmarhama, na wakahusiana vile vile kuwa na huruma, ulaika ashabul maimana, hao ndio watakaokuwa watu wa kuukeni, watu wa kuumeni, watu upande wa kulia. Kwa hivyo hao ni watu ambao Mwenyezi Mungu anawasifu watakuwa ni watu wa peponi, kwa sababu ya kule walikuwa wakihusiana mambo ya kuwa na huruma. Na katika sifa vile za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile amesifika kwa kuwa yeye alikuwa ni mtume mwenye huruma. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hakika mtume asema, Mwenyezi Mungu asema hakika amewajilia nyinyi mtume ambaye yani yanamhuzunisha yeye sana yeyote yale ambayo mashida na matatizo ambayo yanawapata nyinyi. Kisha vile vile anawahangaikia kweli kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa wale ambao ni wenye kuamini, raufur rahim, ni mpole na vile vile mwenye huruma. Hii ni katika sifa za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukupeleka wewe Mtume Muhammad isipokuwa uwe ni huruma kwa viumbe vyote, hata wanyama vile vile. Yani katika hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Mwenyezi Mungu ameamrisha yani wema kwa kila kitu.
Fa idha dhabahtum fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, mtakapoua ikiwa imesababisha, yani kumetokea jambo ambalo limesababisha mtu kuuliwa kwa mfano, basi fa ahsinu alqitla, basi fanyeni kuzuri kule kuua kwenu, isiwe ni kumwadhibu mtu na kumuua kidogo kidogo, mkamjeruhi kwanza, mkamkata hiki mkamkata kile, la, bali moja kwa moja tekelezeni ile amri, afe kwa haraka yule mtu, isiwe ni masala ya kuteswa. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, na pindi mkichinja vile vile basi fanyeni kuzuri kule kuchinja kwenu. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mmoja wenu anoe kisu chake, waliyuhidda ahadukum shafratahu, na anoe mtu kile wembe wake ule ambao atakaotumia katika kuchinjia, isiwe ni kitu ambacho hakina makali, kwa hivyo kikakaruza muda mrefu, kwa mtu yuko katika hali ya maumivu makubwa sana, kufa hafi, na vile vile kwenye uhai hayuko kwenye uhai. Isiwe hivyo, bali iwe ni kwa haraka sana itapitishwa ile amri ya kuchinja, na iwe moja kwa moja yule mnyama amepumzika. Waliyuriha dhabihatahu, na ampumzishe yule mnyama wake. Kwa hivyo hii ndio namna ambavyo tunafundishwa kwa hata wanyama na hata wale ambao pengine wamehukumiwa kuuliwa, basi pia waonewe huruma, wafanyiwe mambo kwa namna ambayo haitawafanya wawe ni wenye kuteseka. Kwa hivyo haya ni katika mafundisho ya huruma ambayo tuamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kuwa kwa Qur'ani na vile vile kwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa yatakikana tuwe namna gani katika kuheshimu roho za watu na kufanya ya kuwa siku zote tuwe sisi twajitahidi kuonesha ile huruma yetu. Na ziko vile vile hadith ambazo zimekuja za kuhimiza watu wawe na huruma, kama ile hadith ambayo yasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ya kuwa mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasad, mfano wa wale ambao ni wenye huruma, mfano wa wale ambao ni wenye kuamini ni wale ambao asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika namna wale ambao mfano wa wenye kuamini katika kule kupendana kwao na kule kushikana kwao na kufanyana kwao pole na kuhurumiana kwao, basi ni kama mfano wa kiwiliwili cha binadamu. Yani kikipatikana na ugonjwa au kipatikana na tatizo lolote kiwiliwili kile, basi tadaa lahu sairi ljasadi bisahri walhumma, huwa kikiadhibika si tu kile kiungo, lakini kiwiliwili kizima kwa vile vile kikiadhibika kwa kipata maumivu na vile vile kwa kukesha kwa kuwa hakipati usingizi. Na hivi ndio itakikana Waislamu pia wawe na wenye kuamini pia wawe, kuwa wakisikia Muislamu mwenzao amepatikana na shida au amepatikana na jambo lolote lile ambalo si la sawa, basi na wao wakihisi ule uchungu walionao na wakimwonea huruma na wakitafuta njia za kumsaidia namna gani atatoka katika tatizo lile. Isiwe sisi twasikia mambo kama hayo ikawa twafurahia au twaona kwa haya si yetu, hayatuhusu sisi. Na mara nyingine utakuta pengine ni majirani, pengine majirani wamefiliwa na wengine pale wana pengine sherehe, ikawa hawajali yale wanayopata wale majirani, wakawa waendelea na sherehe zao na kuteza ngoma na kufurahi na kutangaza wao kuwa huko wako katika furaha kubwa sana, potelea mbali yale yaliyopata majirani. Isiwe ni hivyo, bali wayahisi na wao kuwa yale yaliyopata wenzi wao kama na wao vile vile yamewafikia. Kwa hivyo hizi ni katika ahadith ambazo zimekuja. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, yani wahurumieni wale walioko kwenye ardhi, basi na yule aliyeko mbinguni na atawarehemu, atawahurumia nyinyi vile vile. Katika hadithi nyingine, man la yarham la yurham, yule ambaye yeye hahurumii wengine, basi na yeye vile vile hahurumiwi. Kwa hivyo yote hii katika hadithi ambazo zaonesha umuhimu ya watu kuhurumiana. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuonekana wakati alipokuwa amekwenda kumtizama Mtoto wake Ibrahim ambaye alikuwa ni mgonjwa sana, yule alikuwa akimnyonyesha, basi akamkuta katika hali ambayo ilikuwa ya kusikitisha sana, hali ya kuwa sakaratul maut. Basi Mtume akambeba akambusu mtoto wake yule, kisha akamrudisha kwa yule ambaye alikuwa akimnyonyesha, na huku Mtume machozi yakawa yanamtoka na mbiminika kwenye uso wake, mpaka huyu Abdurrahman bin Auf akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, wewe pia unapatikana na mambo kama haya ya kulia? Walistaajabu kwa kuyaona yale ambayo yalikuwa yamempata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, innaha rahma, haya yaliyonipata mimi na hata yakanifanya nitoke na machozi ni huruma, kumwonea huruma kile kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile hazi kumwonea huruma mtoto wake alivyokuwa vile alivyo akipatikana na yale mambo ambayo yalimpata, na akawa amemwonea huruma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile alikuwa huruma yake kubwa, alikuwa pindi akiswalisha na akawa yeye pengine huwa amekata shauri kuswali sura, kusoma sura ndefu katika swala, kisha mara akamsikia mtoto yualia, kwa sababu mtoto yule amhitaji mamake, na wanawake walikuwa kiswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti, na wanawake walikuwa wako ngangare katika kufuata maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wasizuiliwe katika kwenda katika misikiti. Kwa hivyo wakenda pamoja na watoto wao wachanga. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam wasema, huwa nikimsikia mtoto yualia kwa kuwa ataka pengine huduma za mamake, na nikawa sasa ni mwenye kufanya kusoma sura fupi badala ya kusoma sura ndefu, ili yule mama aweze kumhudumia yule mtoto wake. Hii ndio namna ambavyo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma kubwa sana, na akawa yeye ni mwenye kufupisha swala. Kwa ajili gani? Kwa ajili tu ya kumfikiria mtoto awe ni mwenye mtoto yule awe mwenye kuhurumiwa, kupata huduma za mamake. Haya yote ni kwa kuwa kuonesha namna gani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na himma katika kuhurumia wale ambao. Kwa hivyo huu ni mlango muhimu ya kuonesha huruma baina yetu ni kitu muhimu yataka kiweko, na ni jambo ambalo lahimizwa katika dini yetu. Na huruma ni kitu ambacho kila mmoja katika sisi Waislamu atakajipambe nalo. Wahurumie wale walioko chini yako, wahurumie Waislamu wenzako, na wahurumie hata wale wasiokuwa Waislamu, kwa sababu huruma ni kitu ambacho chahimizwa. Katika masala ya huruma ni kwa kuwa vile vile Mtume alitupa mfano ya kuwa mtu ambaye yeye alikuwa ameshikwa na kiu, akashuka kwenye kisima akateka maji akanywa. Baada ya kunywa maji, alipopanda juu akamkuta mbwa ambaye yuwa ramba matope. Basi akajua kuwa huyu mbwa ana kiu ile nilikuwa nayo mimi. Akarudi tena kwenye kisima akateka maji tena mengine kwa hofu yake, akaja kamlisha yule mnyama. Na Mtume akasema hii ni katika mambo matukufu ambayo yamfanya mtu aingizwe peponi. Kwa amemfikiria mbwa, wewe fikiria ikiwa mbwa afikiriwa Mwenyezi Mungu aweza kutia peponi kwa sababu ya mbwa, basi fakaifa ikiwa hata baadhi ya masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kweli sisi tutapata ujira kwa ajili ya wanyama, yani kwa kuhurumia wanyama? Mtume akasema kila ambacho kina roho, kila ambacho kina roho, basi wewe ukikihurumia basi wapata ujira kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakulipa hapa duniani na kesho akhera vile vile. Na kisa kingine ni mwanamke ambaye alikuwa ni baghia, mwanamke alikuwa yeye alikuwa akijiuza. Maana kujiuza ni kitu ambacho hakipendezi, ni kitu ambacho kitamfanya mwanamke ambaye hakutubia kwa Allah pengine akaadhibiwa siku ya Kiyama. Huyu mwanamke hivyo hivyo alimuona mnyama ambaye ahitajia msaada wa maji, akateka maji akamnywesha mnyama yule kwa huruma aliyokuwa nayo.
Ikawa ile itasababisha Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake mwanamke yule kwa sababu ya kitendo chake kile. Haya yote ni kuonesha umuhimu wa huruma, si tu kwa sisi binadamu, bali hata kwa wanyama na hata kwa wasiokuwa Waislamu na kwa viumbe vyote. Kwa hivyo mada hii ilikuwa ni mada ya huruma, na hii ilikuwa ni mada ya sita katika silsila hizi za Minhaj al-Muslim, na tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe atufanye tuwe tumenufaika na yale ambayo tumeyataja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.